Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club kumalizika na Raja Casablanca, kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau wa soka wakizungumzia namna gani kikosi cha Simba kilivyokuwa, vile vile pia namna gani Simba waliweza kucheza, ubora wa Raja Casablanca ulikuwa wapi, vile vile uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Hapa tuko na mdau wa soka ambaye ameweza kuchambua baadhi ya matukio katika kikosi cha Simba. Huyu anafahamika kwa jina la WILSON Oruma ambaye ameweza kuchambua namna gani kikosi cha Simba kilivyokuwa. Pia ameweza kutoa maoni yake kwamba Simba ilikuwa hovyo katika maeneo yote, na amechambua vile vile uwezo wa Jonas Mkude ambaye watu wengi walikuwa wanamuona kama kawaida tu, lakini ameweza kufanya makubwa katika kikosi cha Simba. Twende tukamsikilize namna gani ambavyo aliweza kutuchambulia kikosi cha Simba kilivyokuwa na maeneo gani ambayo Simba Sports Club walikuwa hovyo kwa mujibu wake, namna ambavyo alikiona kikosi cha Simba na mchezo kwa ujumla. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote, na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa hizo.
Simba imekuwa hovyo kwenye maeneo yote ya mchezo. Hovyo, pua.
Sio kwamba walizidiwa, wenyewe walikuwa
Walikuwa hovyo kwenye maeneo mengi ya mchezo. Kwenye eneo la kujilinda Simba ameruhusu goli 3. Kwenye boksi la kushambulia, kwa maana ya boksi la timu pinzani, Simba hajafunga goli hata moja. Sio, umeelewa? Na mimi nimekuwa nikizungumza kwa mfano kuhusiana na shing sita ya Simba, Ismail Sawadogo. Nimezungumza mara nyingi. Lakini wakati fulani ukizungumza kuhusiana na Sawadogo na madhaifu yake, kwa sababu inakuwa ni mechi dhidi ya Ihefu, mechi dhidi ya Singida Big Stars ambayo eventually Simba atakuwa ameshinda, sometimes mashabiki wanakuwa hawakuelewi. Si kama umeelewa hapo? Yaani nikizungumza madhaifu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi na Ihefu ambayo mwisho wa siku Simba ameshinda, mashabiki hawatakuelewa. Lakini nafikiri nikizungumza leo kuhusiana na mapungufu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi ambayo mnyama amechukua 3, nafikiri mashabiki wanaweza wakakaa wakakusikiliza vizuri na wakakuelewa. So,
Sawadogo atoshi.
sio kiungo ambaye Simba wanamhitaji hasa kwenye gemu ya ukubwa kama leo. So, umeelewa? Mechi ya ukubwa kama leo unahitaji shilingi 6 ambaye anaweza akaingia sakafuni akachukua mali, umeelewa, akaanzisha mashambulizi. Shilingi 6 ambaye anaweza akaingia sakafuni akagongana na watu, umeelewa, akachafua pale katikati. Sio Ismail Sawadogo, anaonekana hayuko fit. Sio? Lakini pia hata the moment ambayo yeye mwenyewe binafsi anakuwa na mali mguuni, bado hata distribution yake kwa maana ya kupasia very poor. So umeelewa, mwalimu ameliona hilo. Kipindi cha kwanza amefanya substitution, amuingiza Jonas Mkude ambaye of course huwezi kumlaumu. Jonas amekuwa haonekani kiwanjani, umeelewa? Kwa hiyo na yenyewe amekuwa hapati game time, hana match sharpness, hana match fitness. Huwezi kumlaumu Jonas Gerard Mkude.